Na saa ipo ambayo mwana kondoo anayeitwa Yesu atakuja kwa ajili ya ukombozi wa kukataliwa kwa huyo mtu. Atakuja kwa ukombozi wa kukataliwa kwa utumishi ambao unao ndani yako. Na damu ya Yesu Kristo itakusafisha ili upate kibali. Na damu ya Yesu Kristo itakutenga na kile ambacho walikuwa wanaona kwa nini ufai. Oh, Rahabu alikataliwa mpaka na wale wapelelezi hawakumuingiza kwenye kambi, walimwacha nje ya kambi. Kwa nini? Alikuwa kahaba. Lakini hawakujua ya kwamba saa ikifika, haijalishi ya tabia ulio nayo, damu ya Yesu inaweza kukusaidia. Karobo sandarabako. Oh, kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia. Kitu gani kilichomsaidia? Saa ilifika, msimu ulifika, Mungu aliingia Yeriko. Hakuwa na sababu ya kuingia Yeriko. Alisema bomoa kila kitu, haribu kila kitu. Lakini aliingia Yeriko, alikuwa anamfuata mtu mmoja tu anaitwa Rahabu. Alikuwa anamfuata mtu mmoja tu ambaye ni kahaba. Haijalishi umekaa wapi, haijalishi tabia zako kanisani wanasema wewe hutufai, haijalishi kwenye familia yako wanasema wewe hutufai, unapoteza muda kwenda kumtumikia Bwana. Saa imefika, saa imefika, saa imefika, saa imefika. Bwana anatembelea lango lako, Bwana anatembelea kanisa lako, Bwana anatembelea mji wako, Bwana anatembelea nchi yako, na yeye kama mwana kondoo wa ukombozi, oh, atakukumbuka na atakukomboa. Na wale ambao walikuwa wanasema hauwezi tena, ghafla wanaona umembeba Bwana. Rasandarapako. Oh, wale walikuwa wanaona huwezi kupata heshima, ghafla kuna nguo zimetandikwa chini, unatembea. Orapokorianzasa. Oh, mwana punda alizoea kutukanwa kila wakati, ghafla anasikia Hosana mbarikiwa, ajaye kwa jina la Bwana. Hosana mbarikiwa, ajaye kwa jina la Bwana. Ghafla lugha imebadilika. Oh, mimi sijui Mungu anaongea na nani, lakini najua anaongea na mtu. Sijui Mungu anaongea na nchi gani, lakini najua Mungu anaongea na nchi yako. Oh, sijui Mungu anaongea na kanisa gani. Oh, shamba la Bwana lina mavuno mengi, linahitaji waombaji. Haijalishi wakina Rahabu wako Yeriko, bomoa ukuta waweze kupatikana. Oh, karapashandarabako. Oh, haijalishi watumishi wa Mungu wamefungwa kama mwana punda, kafungue. Oh, ukifunguliwa wakiuliza unaenda wapi, unasema Bwana ana haja na mimi. Risandarapako. Haijalishi saa hizi ni kichaa, haijalishi saa hizi ni mlevi, iko damu ya Yesu ambayo ilishaandikwa kutoka kwenye kitabu cha Kutoka 13:13, inaandaliwa kukomboa kila utumishi uliokataliwa.